Tumshangilie Mungu wetu, hakika mkono wake ni mkuu sana. Amina. Karibu mchungaji.
Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Mungu kwa kuweza kuwepo mahali hapa. Jamani, leo ni siku ya Jumamosi, na Jumamosi ni siku gani? Ni siku ya sifa na shukurani. Hivi ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Sasa tunapo ibada ya sifa na shukurani huwa inaunganishwa, inashikwa na mambo makubwa manne ambayo tunapaswa kuyafanya ndani ya kipindi hiki hiki. Jambo la kwanza, lazima pawepo na neno linalotuongoza nini? Sifa. Kwenye kila kitu tunachokifanya lazima tusimamie neno la Mungu. Lakini jambo la pili katika sifa na shukurani, pana kuwepo na shuhuda, kile ambacho Mungu ametutendea. Kumbuka, unaposhuhudia maana yake ndio unaufanya muujiza wako sasa ukamilike. Amina. Kuna kushuhudia, shuhuda mbalimbali. Lakini pia kwenye sifa na shukurani kunahusisha kusifu kwenyewe, kumsifu Mungu na kumuinua. Amina wapendwa. Na mwisho, sifa na shukurani kunahusisha utoaji. Basi nimkaribishe mtu wa neno sasa atuongoze katika neno kwa ufupi kabisa, na kisha baada hapo tutakwenda kwenye shuhuda. Jiandae shuhuda, na baada ya shuhuda tutakwenda kusifu. Tupate muda wa kutosha tusifu na kuabudu, alafu tuingie kwenye maombi ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wiki hii. Asante sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namsogeza mtumishi wako anayesimama katika madhabahu yako Bwana hii takatifu. Ninaomba Mungu wa majeshi ukamtumia sasa kama chombo katika siku hii ya leo Bwana. Mpe, najua kabisa hakika umempa kitu cha kusema na watu wako. Msaidie Baba akaweze kukiwakilisha sawa na jinsi ulivyompa. Katika jina la Yesu Baba tunakuomba. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba kwa kunipa nafasi hii, lakini pia napenda kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali cha kuwepo hapa asubuhi ya leo. Najua sio rahisi, ila kwa neema ya Mungu tunaweza. Haleluya. Kwa kifupi sana tutakwenda kujifunza kwa habari ya shukrani, na tutakwenda kujifunza kwa kichwa hichi kinachosema kwamba moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unapaswa kuwaje? Au mtu mwenye moyo wa shukrani anakuwaje? Haleluya. Kwa Kiswahili kirahisi, shukrani ni ile hali ya kukubali au kuonyesha kuridhika kwa wema uliotendewa au kitu ulichotendewa au kitu ulichokipokea au kitu ambacho umefanyiwa na Mungu au na ndugu, jamaa na marafiki au watu wa karibu yako. Haleluya. Sasa tutakwenda kuona jinsi ambavyo moyo wa yule mtu mwenye moyo wa shukrani, moyo wake upoje au unapaswa kuwaje. Haleluya. Moyo wa mtu mwenye moyo wa shukrani anakuwa na sifa hizi zifuatazo. Kwanza, anakuwa na moyo wenye kujali na kuthamini kitu alichopokea au alichotendewa. Ule wema ambao ametendewa, anakuwa na moyo wa kujali au kuthamini. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma kwa haraka haraka kutoka kwenye kitabu cha Luka 17. Luka 17. Luka 17, 11 hadi 19. Nitasoma. Biblia inasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Tumesema mtu mwenye moyo wa shukrani ni mtu mwenye kujali na kuthamini ule muujiza au kile kitu ambacho ametendewa. Tunaona hapa Yesu alikutana na hawa wakoma 10, na Yesu hakuwa na maneno mengi. Alikuwa na namna mbalimbali ambazo aliweza kuwaponya wagonjwa. Yeye hakuwashika, hakuwawekea mikono, hakuwaambia wapige magoti, hakufanya kitu chochote. Aliwaambia tu waende wakajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wakienda, Biblia inasema wakatakaswa wote. Ukisoma pale mstari wa 14, anasema aliwaona, aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Hapa imetumia wingi. Biblia haisemi kwamba alitakasika, inasema kwamba walitakasika walipokuwa wakienda njiani. Lakini yule mmoja alithamini kile kitu ambacho Yesu alimtendea, alijali ule muujiza ambao waliupokea wa uponyaji. Wale wengine kenda hawakutokea tena, watu 9 walipoambiwa wakajionyeshe hawakujali tena kwamba iliwapasa kurudi kwenda kushukuru. Isipokuwa huyu mmoja aliona kwamba kile alichotendewa hakuwa anastahili, hivyo ilimpasa yeye kurudi kuja kumshukuru Yesu kwa kile ambacho amemtendea na kumpa Mungu utukufu. Na hata hicho kitendo kilimshangaza Yesu, anasema kwani wako wapi wale wengine? Maanake hawakujali, yani waliona Yesu ni mponyaji, anawaponyaga watu wengine. Kwa hiyo yani hawakuona sababu ya wao kurudi isipokuwa huyu mmoja. Kwa hiyo kumbe inatupasa sisi kuwa na moyo wa kujali ule muujiza ambao Mungu anatutendea, au vile ule wema ambao mtu wa jirani yako, wa karibu yako anaweza kukutendea. Inabidi kuuthamini, lakini pia na kuujali, hata kuonyesha ule moyo wako wa shukrani. Haleluya. Lakini pia mtu mwenye moyo wa shukrani au moyo wa shukrani ni moyo mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa na kiburi, ukiwa unaona yani unastahili, unaona kwamba ni haki yako kutendewa jambo fulani aidha na Mungu au na mtu mwingine yeyote karibu yako, hautakuwa na moyo wa kushukuru kwa sababu si utaona unastahili. Labda ni mzazi amekusaidia kitu, amekulipia ada, amekupa zawadi yoyote, unaona tu ni kawaida, ni mzazi wangu ameninunulia nguo, labda amelipa ada, ni wajibu wake kunilipia ada. Hicho yani huo ni hali ya kuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kuwa na moyo wa shukrani lazima kwanza uwe mnyenyekevu, kuona kwamba hapana, hata kama ni mzazi lakini amejitoa sana kwa ajili yangu, hivyo inanipasa mimi kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tunaenda kwa haraka haraka. Mtu mwenye moyo wa shukrani ni moyo wenye kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unampenda Mungu, Biblia inasema kwamba ukinipenda utazishika amri zangu, au ukimpenda Mungu utazishika zile amri za Mungu, utalipenda neno lake, utaishi maisha yale yenye kumpendeza Mungu. Lakini pia utalisoma neno la Mungu, neno ambalo limetoka kwake, na utalifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia kwa baadhi ya mistari kwamba Biblia inatuambia nini kuhusu kushukuru au kumshukuru Mungu. Unapompenda Mungu, maana yake utapenda neno lake, utapenda kuliishi neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuona kwa haraka haraka mistari michache ambayo inatukumbusha au inatuonyesha ni jinsi gani ambavyo inatupasa kuwa watu wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18 inasema, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Ukianzia nyuma kidogo, kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma. 18 inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni jambo gani ambalo linaweza likatokea kwenye maisha yako. Sisi tunaomwamini Mungu, tunaomwamini Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaamini kila ambacho kinatokea kwenye maisha yetu kina kusudi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Tunaamini kwamba hata kama yanatokea kila jambo, maanake Yaani haijalishi ni jambo gani, ni jambo gumu, ni jambo zuri au ni jambo baya kwa hali ya kibinadamu, Mungu anakuwa analo kusudi. Kwa hiyo wewe yakupasa kumshukuru Mungu, lakini pia na kuendelea kumwamini kwamba atafanya zaidi ambavyo wewe unawaza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 29:11 kwamba yeye anatuwazia mawazo mema wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimshukuru Mungu kwa kila jambo, Mungu anaona kwamba huyu mtoto wangu hata kama anapita katika magumu, lakini bado ana moyo ule wa shukrani. Kwa hiyo anaweza kukutendea mambo mengi makuu ambayo hata haujawahi kuwaza wala haujawahi kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inaendelea kutuambia kwa habari ya shukrani. Ukisoma kitabu cha Zaburi 107 mstari wa kwanza, utasoma kwa wakati wako. Kitabu cha Zaburi pia 106 mstari wa kwanza utasoma. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 100, hii tutasoma Zaburi 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatusisitiza kwamba inatupasa sisi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo, kwa kila hali, wewe mshukuru Mungu. Kila ambacho kina, hata ukitoka hatua moja kwenda hatua nyingine, mshukuru Mungu, kwa sababu hapo katikati kuna wengine wameishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapopata neema ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unapoamka asubuhi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unapotendewa muujiza wowote ule, ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya. Kitabu cha mwisho tutasoma kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 4. Biblia inasema wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali kushukuru. Hii ni baadhi ya mistari tu katika Biblia ambayo inatukumbusha sisi kwa habari ya kumshukuru Mungu. Ipo mistari mingine mingi mingi na zipo habari nyingine nyingi nyingi kwenye Biblia ambazo zinatufundisha sisi kwa habari ya kumshukuru Mungu na jinsi ambavyo ni vyema na inapendeza na inamfurahisha hata Mungu tukiwa na moyo ule wa shukrani na kumshukuru kwa yale ambayo ametutendea. Haleluya. Kwa hiyo siku hii ya leo ambayo Bwana ametupa, unapokwenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu ukiwa na moyo wa kumpenda na kujifunza kuwa mnyenyekevu, lakini pia na kujali na kuthamini yale ambayo amekutendea kwa maisha yako. Usione kwamba ni haki yako kwa sababu umeokoka, basi ni haki yako kutendewa miujiza. Hapana, kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu na Mungu atatenda zaidi na zaidi ya hapo. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu baba.
Mungu kwa ajili ya neno zuri ambalo linatuongoza sasa kwenda kwenye kipindi kinachofuata, moyo wa shukurani. Amina wapendwa. Na sisi tumeshadhihirisha kabisa mioyo yetu imejaa shukurani. Wiki hii Mungu ametutendea mambo mengi, na ndio maana tukachagua Jumamosi ya leo kuwa ni siku ya shukurani. Na kila Jumamosi sisi kwetu ni siku ya shukurani. Lakini kumbuka pia na siku ya kesho ni Jumapili, ni ibada zote za kumshukuru Mungu. Amina wapendwa. Na ndio maana tumechagua hilo. Sasa basi tuna dakika chache kama 10 hivi za shuhuda mbalimbali. Na dakika chache kama 10 hivi, wewe ambao upo hapo, una jambo lolote ambalo ungependa ushuhudie, useme kile ambacho Mungu amekutendea wiki hii, umepokea kitu gani wiki hii, na ni vitu ambavyo tumekuwa tukiomba mahali hapa. Basi embu njoo mahali hapa sasa. Nilisema kwamba ushuhuda ni sehemu mojawapo wa kukamilisha muujiza wako, na tulijifunza mahali hapa, nafikiri Pastor Fred alitufundisha kitu kama hicho. Amina, kwamba ukitaka ukamilishe muujiza wako unapatikana kwenye shuhuda. Basi karibu, simama pale ulipo, njoo. Twende basi haraka haraka wapendwa. Njooni, asante, asante, asante. Njooni tushuhudie matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu ametutendea wiki hii. Asante. Hii ni chance ya muhimu sana kwetu ya kusema kile ambacho Mungu ametutendea. Karibu. Ila tutumie muda mfupi sana kwa sababu tuna dakika chache. Amina.
Kama unaweza ukatumia hata ukafupisha maneno hata kwa dakika 2, utakuwa umesaidia ili kwamba tuwe na nafasi sasa ya kwenda kwenye kipindi kinachofuata cha kusifu na kuabudu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimesimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza aliotenda katikati ya wiki hili. Mdogo wangu wa Dodoma alinipigia simu, alikuwa anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo mimi nilimwambia basi nenda hospitali, mimi ninakuombea. Alipoenda hospitali alionekana kwamba alikuwa ni mjamzito, na ule ujauzito alikuwa amebeba watoto mapacha. Kwa hiyo mtoto mmoja alikuwa ameonekana kwamba ametoka, kabakia mmoja. Alinipigia akiwa analia sana. Kwa hiyo mimi nilimwambia mshukuru Mungu kwa sababu Mungu anakusudi hata kwa huyu aliyobaki. Kwa hiyo endelea kumtukuza Mungu. Akasema dada, ninaumwa sana. Nikamwambia basi hamna shida. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nakuja kwenye mazoezi, nikatoka kwenye mazoezi nikamshirikisha Kulaya pamoja na kaka Zakaria. Tukaingia kwenye maombi wakati hapa mazoezi yanaendelea. Lakini kuna neno waliniambia, nikaambia mimi namwamini Mungu. Nikasema hivi, najiuliza mwenyewe maswali, linatoka hili linaingia hili, natoka hili linaingia hili. Lakini neno moja ninalisema kwamba naamini kwamba hata hili Mungu anajua kwamba ninaliweza. Wakasema Mungu ana makusudi yake. Nikaambia amina. Basi tukashikana mikono, tukaomba, tukamwamini Mungu. Jana amenipigia simu mchana, ananiambia dada, nimetoka Benjamini, nimeonekana niko salama na hata hichi kilichopo tumboni mwangu kipo salama. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mimi pia nimesimama kumshukuru Mungu. Tulikuwa tuna ndugu yetu tunamuombea, alikuwa anafanya mambo ambayo sio ya maana, yaani anafanya mambo ya kipuuzi, anapoteza hela, anafanya nini. Lakini tulikuwa tunamwambia Mungu ambadilishe, aanze kufanya vitu vya maana. Tunashukuru Mungu, yule mtu amebadilika, ameanza kufanya vitu vya maana. Mungu mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa mambo mawili ndani ya wiki hii. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya uamsho ambayo ilikuwa inaendeshwa semina hii na mchungaji wetu. Nimemwona Bwana kwa viwango vya tofauti sana mwaka huu, pia hata wiki hii nimemwona Bwana. Cha pili, ninamshukuru Mungu juu ya familia ya dada yangu, ilikuwa haina amani, mume wake alikuwa ni mkorofi, lakini Bwana ametenda ndani ya wiki hili, naona kuna amani, na jana nimeongea naye anasema wanaendelea vizuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu kwa kuwa ametenda uaminifu wa ajabu. Lile wiki la CMF tulikuwa tumewekeana agano na mwenyekiti wetu alisema kwamba anaomba tufanye kitu, na tukifanya kitu yeye alitoa unabii kwamba tutalipwa mara 100 ya kile tutakachokitoa. Mimi nilipokipata nilikuwa na vitu viko mbele vimezongana, yani vimezongana, lakini nilichokifanya nikasema Mungu naomba nianze na wewe. Kwa hiyo nilivyotoa kwa ajili ya CMF ili wiki linalofuata la kuanzia tarehe 10 nimepokea, nilikuwa najaribu kupiga hesabu nilichokipokea na nilichokitoa, nimepokea mara 18 ya kile nilichopokea. Hivyo Mungu amedhibitika wazi, yani sio tena kunena, yani unabii uliotolewa ndio unaotokea, yani kwa wazi kabisa. Kile nilichokipokea nimepiga hesabu ya kile nilichokitoa, nimepokea mara 18. Na pia namshukuru Mungu, kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi fulani, sasa nilikuwa na ndugu yangu mmoja. Kikweli Mungu alituepusha. Ndugu yangu alikanyaga nyoka mkubwa sana. Cha ajabu yule nyoka alimgonga kwenye mguu lakini hakuweza kumng'ata. Yaani kuna kitu kilikuwa kitokee cha ajabu sana. Lakini Mungu alivyoepusha, mimi mwenyewe nibaki kushangaa. Hivyo namshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kututetea kila tunaposhinda na kukanyaga ardhi. Mahali popote tuingiapo na tutokapo, Mungu anakuwa pamoja nasi. Lakini mwisho pia nimshukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya jana. Kweli imetutia nguvu kwa sababu angalia, kuna watu, na mtu mmoja nimekutana naye humu ndani, siwezi kusema, lakini ametoka kwenye mafuta. Sasa kama tunakaa hapa tunashindwa kumwamini Mungu huyu ambaye anatutetea kwa kiasi hiki tunachotoa ushuhuda, lakini bado mtu anatoka anaenda kwenye mafuta. Na maana Mungu atusaidie jamani.
Nami nimesimama hapa mbele yenu kumshukuru Mungu katika mambo makuu ambayo amenitendea, hasa katika upande wa elimu. Mwaka jana nimefanya mtihani wa taifa wa kidato cha 4, nimefaulu vizuri, tukachagua selection.
Na juzi nafikiri zimetoka, nimechaguliwa katika shule nzuri na kozi ile niliyokuwa nimeichagua nimeipata hiyo hiyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesogea mbele yako kumshukuru Mungu, lakini pia kumwaibisha shetani katika familia ya kwangu. Nina mambo mawili kushuhudia, lakini nitashuhudia moja kwa sababu ya muda. Wiki iliyopita nilipigiwa simu kwenye familia moja kati ya mdogo wangu, mtoto wake alimtoa saa 11 kwenda haja ndogo. Waliporudi ndani mtoto alipiga kelele mara moja, baada ya hapo alinyamaza kabisa. Wakianza kuombea toka saa 11 mpaka saa 11:50 hakuna kinachoendelea. Siku hiyo sikuja Morning Glory, nakuta saa 11:55 nimepigiwa simu, naambiwa kaka, kuna tatizo limetokea huko, tunaomba utusaidie. Nikamwambia tatizo gani? Akasema mtoto aongee kabisa na hatujui kinachoendelea. Namshukuru Mungu kwamba niliomba naye. Nilipoomba naye ndani ya dakika kama 10 mtoto alianza kukoroma, ananguruma kama simba. Hey, hey. Nikamwambia, nikabidi nianze kukemea ile roho. Dakika 20 baadaye akanyamaza. Nikamwambia mlazeni mtoto, nikaingia kwenye maombi. Baada ya kama masaa mawili baadaye nikawapigia simu, akasema mtoto yuko vizuri, anaendelea vizuri kabisa, hakuna chochote. Lakini siku ya pili yake mtoto mdogo mwingine akaonekana anaumwa. Wamempeleka dispensary, dispensary wakamkataa. Wakampeleka Boma Ng'ombe, Boma Ng'ombe wakamkataa. Wakamtransfer kwenda Muhimbili. Walipofika Muhimbili wakampima, akasema tatizo la kupumua. Walipoendelea kupima wakasema kwenye moyo kuna shimo na kwenye mshipa wa moyo kuna mshipa upeleki damu. Waliponiambia niliomba, nikaziba lile shimo lilo katika moyo, nikasema na mshipa, nikaambia mshipa utapisha damu. Siku kama watatu wamepiga tena transfer, wameangalia vipimo kwenye moyo, wanasema kuna mashimo matatu ila mshipa hauna tatizo. Nilichotia moyo kwamba huu ni ugonjwa, ni uovu wa shetani, lakini mtoto yuko salama. Niliomba naye tena. Nataka nikushuhudie kitu kimoja, ya kwamba juzi dokta anapima, anasema hakuna mshipa wenye tatizo wala hakuna mashimo kwenye moyo. Kwa hiyo sasa hivi yuko nyumbani na eneo lile kijijini pale wanabaki wakishangaa. Na mmoja jana amenipigia simu akasema hakika tumemwona Yesu ambaye aliyebeba tatizo la moyo na amembadilisha moyo wa Angel.
Amen. Amen. Piga makofi, asante. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nilikuwa nimekaa pale nakumbuka tu maneno ya mchungaji anasema hivi, unapokuwa unashuhudia unakamilisha muujiza wako. Nikawaza nikaona ngoja tu ninyenyuke. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yangu na mitihani tulikuwa tunafanya siku tatu, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Nimemuona Mungu akitenda kwenye mitihani, ninamshukuru kwa sababu siwezi kusema nimesoma kwa nguvu sana, lakini Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa neema. Kila nilipokuwa nimesoma pametoka kwenye mtihani. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina. Amina. Mpigie Yesu makofi. Asante jamani. Basi sasa tumesikia shuhuda hizo eh? Tumesikia shuhuda hizo eh? Maanake Mungu anatenda. Mungu anatenda. Amina. Na huo ndio moyo wa nini? Wa shukurani. Ukashuhudia kile kidogo ambacho Mungu ametenda, Bwana atatenda kikubwa zaidi kuliko hicho. Kwa wiki ijayo Jumamosi tuna nafasi tena kama hii. Sound of Hope, naomba muwe mnapita hapa mbele sasa. Nataka tuende tukamtukuze leo jamani, tusiombe chochote. Najua tuna mahitaji mengi, lakini leo ni kumwambia Mungu asante. Tuko sawa sawa eh? Naomba usiombe chochote leo, mwambie Mungu asante. Hata kile ambacho hakijakamilika, mwambie Mungu asante maana umenipa. Yaani design ya kuomba leo ni ya asante. Sawa sawa. Unaomba gari na hujalipata, mwambie asante maana umenipa. Umeomba mke hujapata, mwambie asante kwa maana umenipa. Unaomba nyumba hujapata, mwambie asante kwa maana umenipa. Unaomba mtaji hujapokea, mwambie asante kwa maana Mungu umenipatia. Amina wapendwa. Hata kile ambacho hakijakamilika, mwambie Mungu asante. Sasa Sound of Hope watuongoze kwenye pambio ya kusifu kabisa. Tukisha sifu kabisa, tukaabudu, tukawa na dakika 2, 3 mpaka 5 za kumwambia Mungu asante.
Hallelujah. Amen.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Bwana, ni wewe. Ebeneza, Ebeneza, ni wewe. Bwana ni wewe. Ebeneza, Ebeneza, ni wewe. Bwana ni wewe. Ebeneza, Ebeneza, ni wewe. Bwana ni wewe. Ebeneza, Ebeneza, ni wewe. Haleluya. Hebu tumpungie Mungu wetu, tumpungie Mungu wetu mikono kama ishara ya kusema asante kwa yale ambayo ametenda kwenye maisha yetu. Haleluya. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Bwana, ni wewe, ni wewe umetushindia, tumekuona Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe umetutetea, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, tumeona mkono wako, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe umetushindia, tumeona nguvu zako, ni wewe Bwana, ni wewe. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Hakika yeye ni Ebeneza. Haleluya. Basi tutaenda kumwabudu Mungu wetu asubuhi ya leo. Kuna wakati kuna vitu vingine huwa vinatokea kwenye maisha yetu afu tunabaki tunamuuliza Mungu ni kwa namna gani ambavyo Mungu amefanya, lakini hakika Mungu wetu ni mkuu. Haleluya.
Amen.
Sijui ufanyavyo, sijui utendalo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Nachojua ukiamrisha vinakamilika, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile Bwana ukiamrisha vinakamilika. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile Bwana ukiamrisha vinakamilika. Unaweza yote, Bwana, unaweza yote. Kile Bwana ukiamrisha Bwana vinakamilika. Peke yako unaweza yote. Wewe unaweza yote, unaweza Bwana. Kile Bwana ukiamrisha vinakamilika.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa matendo makubwa ya ajabu ambayo Baba ameyatenda katikati ya maisha yako. Tumia kama dakika 5 za kumwambia Bwana asante. Baba, tunakuja mbele zako, tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya wiki hii ambayo tumeikamilisha leo. Tunasema asante Bwana, umekuwa pamoja nasi Baba, umekuwa pamoja nasi Baba. Asante kwa ajili ya wiki ambayo Baba tumeikamilisha. Asante Bwana wa majeshi, asante Bwana mwenye nguvu, asante Bwana mwenye uweza, asante Bwana mwenye utukufu. Tumekuona wewe Baba ukitutokea kwa namna ya ajabu, tumekuona wewe Baba ukituponya, tumeona kwa Baba ukituimarisha, tumekuona wewe Baba ukituponya na kutuinua na kutuwezesha. Lihimidiwe jina lako Baba, lihimidiwe Mungu wa majeshi, lihimidiwe Mungu wa majeshi. Tumeiona miujiza yako, tumeona ukuu wako ukitenda kazi Baba katikati ya maisha yetu. Baba, tunakuja mbele zako tukikuhimidi wewe, tunakutukuza wewe, tunakuhimidi wewe, tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya mamlaka yako. Ribakarabasaka, nenda mbele za Bwana sasa, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, mwambie Bwana, mtukuze Mungu wako kile ambacho Bwana amekitenda, hata kama ni kidogo, uwe na moyo wa shukurani. Hata kama ni kidogo, huo ndio moyo wa shukurani. Kuwe na moyo wa shukurani kumwambia Mungu asante. Asante kwa hewa unayovuta, asante kwa uzima aliyokupatia, asante kwa baraka aliyokupatia, asante kwa nyumba aliyokupatia, asante kwa watoto aliyokupatia, asante kwa ajili ya yote ambayo Bwana amekupatia. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Uhimidiwe Mungu mwenye nguvu, uhimidiwe Mungu mwenye uweza. Kwanza kumshukuru Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa matendo makubwa ya ajabu ambayo Bwana amekutendea. Mwambie Bwana, kushangilia pia ni sehemu mojawapo ya kuappreciate, kuona kwamba hakika Bwana ametenda. Mpe Bwana makofi mazito na vigelegele. Endelea kumshangilia Bwana, endelea kumtukuza Bwana. Mpe Bwana makofi mazito na vigelegele. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Tunakwenda kwenye kipindi cha sadaka sasa, tukamtolee Bwana kukamilisha ibada yetu. Sadaka hii ni ya kumshukuru Bwana, sadaka kumwambia Bwana asante kwa ajili ya kuwa na wiki yenye nguvu zako. Asante sana.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Bwana Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Bwana Yesu.
Baba, nakuja mbele zako siku na wakati uliokubalika. Leo ni siku ya kwanza ya juma, kwa maana ni Jumamosi. Na asante Bwana kwa sababu tulihitimisha siku ya Ijumaa na matendo makubwa ya ajabu ambayo Mungu ameendelea kututendea. Bwana Yesu, tunasema asante Bwana. Tunaamini hata siku ya pili ya juma Bwana utakuwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa ajili ya yote ambayo Bwana tumekuomba. Asante Baba kwa ajili ya yote ambayo Baba umetutendea. Ninajua watu wanao mambo mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya nafasi hawajaweza kupita mahali hapa. Lakini wewe unabaki kuwa Mungu, maana ndio mtendaji mkuu kwa yote ambayo Mungu umetutendea. Baba, nazidi kulisogeza kanisa lako, hata hao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube na Facebook na maeneo mengine. Bwana Yesu, naomba Bwana ukapate kuwa pamoja nao, na likabidhi kanisa lote mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Walete watu wako tena siku ya kesho katika ibada ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Bwana ukapate kuwaleta watu wako tena, ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, tunayaweka yote mikononi mwako sasa. Sote tuseme amen. Amen. Tukuze Mungu.